Kufanyika kwa sababu mbalimbali. Changamoto zimekuwa ni nyingi, hususan katika awamu za awali za onyesho hili, lakini kama Watanzania wanavyosema, na sisi tulikomaa, na katika miaka ya karibuni tumeona mafanikio makubwa kupitia onyesho hili, kwani pamoja na idadi ya washiriki kuongezeka, imewezesha kuyafikia baadhi ya malengo, ikiwa ni pamoja na kuwezesha wafanyabiashara wadogo wadogo wa utalii wenye mtaji mdogo na ambao hawana uwezo wa kujitangaza nje ya nchi kukutana na wafanyabiashara wa utalii kutoka nchi mbalimbali ambao huja kushiriki onyesho hili na kukutana na wadau wetu wakiwa hapa hapa nchini. Aidha, washiriki wa kimataifa wamezidi kuvutiwa kushiriki na hivyo idadi yao kuongezeka mwaka hadi mwaka. Mwaka 2014 nchi 13 na kampuni za utalii 40 pamoja na mawakala wa utalii 24 na waandishi wa habari wa kimataifa walishiriki. Mwaka 2015 kampuni za utalii zilikuwa 110 pamoja na mawakala wa utalii na vyombo vya habari vya kimataifa 112 walishiriki kutoka nchi mbalimbali. Mwaka 2017 kampuni za utalii 145 na mawakala wa utalii wa kimataifa na vyombo vya habari vya kimataifa 141 walishiriki. Mwaka jana kampuni za utalii zilifika 152 kutoka katika nchi 57 duniani na mawakala wa kimataifa wa utalii 288 walishiriki. Mwaka huu zaidi ya kampuni za waonyeshaji 210 kutoka nchi 60 na takriban wakala wa utalii wa kimataifa na waandishi wa habari 333 watashiriki katika onyesho hili.
Uamuzi wa serikali kupandisha hadhi baadhi ya mapori ya akiba kuwa hifadhi za taifa pamoja na uzinduzi wa hifadhi ya taifa ya Burigi Chato mkoani Kagera ni maelekezo ya hivi karibuni ya serikali, lakini pia kumega pori la akiba la Selous, kuanzisha hifadhi ya taifa ya Nyerere ni katika mikakati hiyo ya kufanya diversification ya mazao ya utalii. Na hivyo natuma salamu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa kukubali utekelezaji wa mikakati hii, lakini pia kwa serikali kwa ujumla kwa kuridhia kwenda katika uelekeo huu. Sambamba na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kuwafahamisha wageni wetu wote kuwa Tanzania ni nchi yenye vivutio vingi vizuri na vya kipekee barani Afrika na duniani. Ni nchi ambayo imetajwa kuwa ni bora sana kwa safari za kitalii barani Afrika, yani best safari country in Africa. Na pia Tanzania ni nchi pekee ambayo maajabu matatu makubwa ya asili kati ya saba yaliyopo barani Afrika yanapatikana. Maajabu hayo ni pamoja na Mlima Kilimanjaro. Ningekuwa na muda ningewaelezea uajabu wa Mlima Kilimanjaro kwa sababu nimefika. Lakini in short ni kwamba ukiwa unapanda Mlima Kilimanjaro unakutana na equatorial climatic zones zote zilizopo duniani. Yaani utaanza na dense rainforest hapo chini, utakutana na msitu wa vichaka vichaka ama moorlands, utakutana na jangwa na mwisho utafika Antarctica kwenye barafu. Kwa hivyo ni sawasawa na mtu ambaye atakuwa amefanya safari kutoka equator kwenda mpaka Antarctica. Huo peke yake tu ni upekee na ni ajabu kubwa ambayo inawaleta watalii wengi kuja kushangaa.